To my channel. And also press this bell icon.
Lakini pia na mwanaye Aisha tumempata leo. Nataka nianze hapa kwa Aisha. Aisha, mambo?
Poa, niko freshi.
Uko fresh? Umeona baba?
Ndiyo, namuona.
Leo tunafurahi kukuona.
Hata mimi nimefurahi kuwaona pia.
Ubaya ubwela.
Ayo.
Nasikia unawatafuna bwana.
Hapana, sio kweli.
Eh?
Sio kweli.
Baba anawacharua kweli kweli.
Hapana, sio kweli.
Anawaambia mtalalamika sana.
Hatuwezi hata kulalamika.
Eh.
Eh.
Nasikia mmeanza kulalamikia marefa.
Hapana, sio sisi.
Nani anayelalamika?
Labda Azam.
Eh?
Azam na timu zingine.
Sio Yanga.
Hapana, Yanga hatuna hizo tabia.
Eh?
Eh.
Eti wameanza kulalamika bwana.
Ah, sasa hivi utasikia tunaenda kwa mama, ndo alivyo.
Eh? Sasa hivi?
Utasikia tunaenda kwa Mama Samia. Hujui kama sisi ndo tuliokomboa nchi hawakawia.
Eh.
Washaanza mdogo mdogo.
Eh.
Ngoja napamba kesho kutwa vile vile.
Eh.
Kimoja chali.
Eh. Wameshusha chuma Elie Mpanzu.
Hapana, ni wao, lakini na sisi vitu vitakuja tu.
Wanasema wamepigana vita kweli kweli na wanasubiri sasa malalamiko mapya mara baada ya Kagoma, sasa Elie Mpanzu.
Hakuna malalamiko yoyote itakayotokea.
Hivi ishu ya Kagoma imeisha wapi?
Atakuja tu.
Eh? Wapi?
Atakuja tu.
Bado hujakata tamaa.
Bado.
Kesi iko FIFA.
Eh?
Wakasahau ya Bernard Morrison mwaka mzima mpaka ligi inaisha.
Eh.
Kesi iko FIFA. Tushachukua ubingwa tumetangazwa ndo kesi inatoka.
Eh.
Yanga kashindwa kesi anadaiwa na Morrison. Kwa hiyo bado wanapeleka shauri FIFA.
Eh.
Kasi.
Bado hajaridhika.
Bado hajalizika. Mnatia huruma.
Hapana, hatutii huruma.
Mwanangu unajua umekonda siku mbili tatu hizi. Shazoea goli 5-5. Wewe juzi ananitambia.
Yale ni
Eh.
Juzi ananitambia, oh, YKMC mwaka jana tumefunga 5, mwaka huu 10.
mazoezi tu, yale ni mazoezi.
Eh.
Ngoma ile kigoli kimoja chali.
Ah, mazoezi tu yale.
Mazoezi.
Mazoezi ndio.
Ligi inaanza lini? Si mmesema ligi haijaanza, inaanza lini?
Bado. Bado haijaanza. Nyie subiri kazi ikianza hapo ndo ligi imeanza. 5-5 zikianza kutembea tena.
Nasikia mnalalamika ile goli moja bwana, mmezoea 5.
Hapana. Yaani ni pale ni mazoezi, sio kwamba eti watu wanapambana kabisa ile, hapana, yale ni mazoezi tu.
Naona Yanga walivyokuwa wauni.
Unaona timu ya baba bwana?
Ah, we hapana.
Wanashinda goli nyingi nyingi.
Ah, washinde tu, yani washinde, sisi bado, yani bado sisi.
Eh?
Yaani bado muda ukifika vitu vitaongea.
Eh. Ah, muda bado.
Muda bado.
Au mnaweka nguvu kuelekea tarehe 19?
Hapana, hapana.
Eh?
Wao wataona, tulie tu.
Baba.
Chama vipi? Chama vipi?
Eh?
Chama nani?
Mpaka leo hana goli, hana assist.
Ah, we anazo.
Hana kwenye ligi, hana goli hata moja.
Ah, we subiri utaona. Mbona bado unampenda penda vile?
Sio nampenda penda afungi sasa.
Hata afunge wewe kwa nini wewe kwa nini unamfuatilia?
Dube naye hana goli. Dube mmetoa shilingi ngapi?
Hata kama lakini wewe mbona unawafuatilia sana? Yaani bado
Sisi ngoja, sisi master wetu tuliosajili mwaka huu, Valentino Mashaka kafunga goli 2.
Eh.
Ateba?
Na Ateba kafunga goli 1.
Eh.
Ah, ukija Mukwala kafunga goli 1. Ah, wewe niambie Dube kafunga ngapi?
Hata kama we tulia, we tulia, usiwe na haraka.
Baleke kafunga ngapi?
Usiwe na haraka, twende taratibu.
Ligi ndio inaisha hiyo, mechi ya 5.
Hata kama we tulia, subiri utaona mambo yatakaa sawa.
Mashabiki wa Yanga kweli hawa daima mbele.
Aisha, pale Simba nani wamesajili of course wachezaji wengi sana.
Amen.
Na anakuvutia vutia sana. Kuna Ateba, Wapahua, Kamara golikipa balaa. Mlikuwa mnatamba sana golikipa wenu. Angalau utaje hata wawili ambao unaona kwenye usajili.
Kamba ambao wanaonitisha si?
Eh.
Ah.
Umeona yule Kamara yule golikipa yule?
Sawa, nimemuona.
Wanamuita Spider. Nyinyi si mdaka mishale?
Ndio.
Wao wana Spider. Unaonaje mwonaje yule?
Mimi naona kawaida tu.
Baba alisema anadaka mpaka risasi.
Ah.
Ah, wapi mtu mpige risasi kama anaweza kuidaka hiyo.
Eh.
Anadaka kwani ngoja kwanza.
Muongo. Maneno tu, kila mtu anapamba kitu chake. Yaani huwezi ukaenda eti mfano na biashara, eti ukasifia biashara mwenzako afu yako idode.
Kwanza ule
Hiyo kitu haiwezekani. Kila mtu anasifia biashara yake anaipamba pamba. Kwa hiyo huyu anapamba nani goalkeeper huyo Kamara.
Kwa hiyo adaki risasi. Eh.
Eh.
Eti.
Lakini sana balaa yule umeona?
bana, hebu ngoja kwanza.
Ana balaa gani?
Kwanza ule unene wa Diarra umekuwaje?
Unaona DRC bado kwani kibonge wapi?
Kibonge huyo. Hadi kuruka anashindwa.
Ah, wapi anadaka kama kawaida.
Na Aziz Ki naye vipi na Mobeto, mbona kama mpira unaisha?
Mpira haujaisha. Mpira haujaisha. Yaani ukisema mpira unaisha unakosea. Yaani bado ndo kwanza kumekucha.
Lakini si Aziz Ki yule tumemzoea Aisha.
Bado, bado, bado.
Tangia amekuwa na Mobeto sasa hizi shughuli kama imeisha vile.
Hapana.
Eh?
Atarudi tu kwa sawa.
Zile 5G vipi?
Bado zinaendelea sasa hivi, bado tupo kwenye mazoezi.
Mechi zote hizi
Mazoezi, mazoezi.
mnashinda, lakini nyinyi hamna raha.
Hapana.
Hamna raha kabisa.
Raha tunazo.
Sema Ateba ana balaa. Umemwona lakini kwenye mechi za Simba?
Nimemwona.
Ana balaa sana yule.
Labda ngoja nimfuatilie vizuri.
Uangaliaje mechi za Simba kabisa?
Naangaliaga, mimi napenda mpira. Kila mechi natizama.
Bana, nini unakipenda sana kwa Ahmed Ali?
Ahmed Ali.
Mashine ya kazi. Najua unamsikiliza. Najua tu kama kwenye simu ya baba basi unajificha. Unakipenda nini kwa Ahmed Ali?
Sema Ahmed Ali anatia moyo. Yaani anajitahidi.
Mwambie baba sasa.
Unaona alivyomkubali Ahmed Ally.
Sijamkubali, nimesema ukweli.
Umesema anatia moyo.
Penye ukweli tu lazima tuseme. Kipindi kile Simba mbovu, huko mtaani anatembea mwenyewe na Simba yake mbovu.
Na baba yako mpaka kaenda jela. Naona kamkubali Ahmed Ally bwana.
Ndio, yani kwenye ukweli lazima tuambiane ukweli. Tunasema ukweli kwa sababu gani? Kipindi kile Simba mbovu, watu wengi walijitenga, hadi wengine wanahama. Mtu anavaa jezi ya Simba lakini anaenda kwenye timu fulani vile, anasema huku pabovu, anahamia huku. Lakini hakukata tamaa, aliendelea kuwapa watu moyo. Yeah.
Kumbe Simba ilikuwa mbovu?
Ndio.
Kama Yanga yenu sasa hivi nayo mbovu.
We, Yanga tu sio mbovu. Yanga kipindi kile miaka ya nyuma nyuma ile ndio ilikuwa Yanga mbovu.
Ah, ile ilikuwa nzuri ile, mimi hata mimi nilikuwa naisifia.
Ile achana na acha hii
Yanga hii mbovu. Inashinda kwa tabu.
Eti inashinda kwa tabu. Mazoezi hayo, mechi bado hazijaanza.
Ngoja ngoja. Subiri, ngoja. Kwa mfano, mimi nakupa mfano.
Mechi bado hazijaanza. Mfano tu.
Yupi baba bora? Baba ambaye anaondoka nyumbani anaacha hela ya kula mezani asubuhi afu anaenda kazini. Au baba yule ambaye anaondoka haachi kitu, mnashindana njaa, alafu jioni ndo anamtumia mama hela kwenye simu. Wewe unaona baba bora hapa ni yupi?
Yule aniacha asubuhi.
Ndio Simba sasa.
Wapi? Sio bwana, sio kweli.
Yaani Simba mapema tutalo tushapata nini? Tushapata chakula, goli 4 3.
Na
Lakini Yanga mpaka mechi ishe, maskini ya Mungu, jioni kwa tabu.
jioni. We subiri. Yaani kawa kutube.
Aisha, Ahmed Ally anasema kwamba maafisa habari wengi wa Tanzania wanatamani kuwa kama yeye. Unadhani Ally Kamwe anatamani kuwa kama Ahmed Ally?
Hapana, kama anajikubali yeye kama yeye. Afu wale nyie mnaona tu wale ni marafiki sana nyie mnasijui kama mnajua. Yaani wakiwa tofauti yani hivi Simba na Yanga wanaziweka pembeni afu wakae wao kwa wao. Wale ni marafiki, wanapiga story sana.
Wako vizuri.
Ndio.
Marafiki, lakini uhalisia wa kikazi.
Yaani kwenye kazi
Ah, ngoja. Ahmed Ally ameshabuni kibegi, uzinduzi wa jezi ukafanyikia Kilimanjaro. Sawa? Ahmed Ally amezindua jezi za Simba na Hamasa Mikumi, tumepanda jezi na ni SGR mpaka Mikumi Morogoro. Ahmed Ally ndo ameanzisha vispika hamasa mtaani, tawi kwa tawi anatembea.
Sasa kipindi kile hata kama lakini
Hem, niambie Ally Kamwe. Ngoja, Ally Kamwe kagundua nini? Wewe unasema ngoja, Ally Kamwe unasema hataki kuwa kama Ahmed Ally. Mbona tulivyozindua jezi, Ahmed Ally alivyozindua jezi Mlima Kilimanjaro, na yeye msimu uliofuata alipeleka kombe Mlima Kilimanjaro. Hakuiga?
hajaiga kitu.
Sikaenda na Mlima Kilimanjaro na kombe.
Alienda kufanya utalii wa ndani. Yaani ile pale anaongezea kipato.
Baada ya kufanya nani? Alianza nani?
Hata kama kila timu inakuwa na mipango yake.
Subiri, alianza nani? Ngoja basi mwanangu, alianza nani?
Sawa, ameanza Ally Kamwe. Na ameanza Ahmed Ally sawa.
Ameanza Ahmed Ally. Alafu akafuata nani?
Ally Kamwe.
Kwa hiyo aliokuja nyuma akafanya nini?
Hamna cha kuiga wala cha nini.
Kaiga.
Hajaiga bwana.
Ah, tunakuja Simba Day.
Ehe.
Waloanza Simba Day si Simba.
Ehe.
Alafu na nyie mkafuata.
Sasa si ratiba.
Kwa nini mnapenda kutuigaiga?
So napenda kuiga ratiba. Yaani kile, kumbuka uwanja ni mmoja unaotumika. Uwanja wa Taifa ndo mkubwa unaobeba watu wengi. Kwa hiyo nyie mlitangaza tarehe yenu na sisi tukaamua tutangaze tarehe yetu.
Sawa, sisi tumeanza 2008 Simba Day 2008. Ulikuwa mdogo? Sawa eh?
Ehe.
Haya, nyinyi mmekuja mmeanzisha sasa hivi ndio kwanza mna misimu 6 si 7. Kwa hiyo nyinyi mlituiga sisi. Kwa hiyo wewe Ally Kamwe unakataa nini kumuiga Ahmed Ally?
Hatujaiga.
Mbona kawaida?
Hawezi, hawezi.
Na Ally Kamwe mwenyewe swaiba wangu, yeye anajua kwamba bwana mimi ninamuiga bwana mkubwa.
Hata haigi.
Haigi.
Haigi ndio.
Ngoja utasikia sasa hivi mtaenda na SGR na nyinyi.
Hata tuende na tutaenda na ndege ya Tanzania.
Hapo mnatufatafata. Kwa nini mnataka kuja kuchezea mechi KMC?
Tumewafuata nyie, tunafuata uwanja.
Hamkuja KMC, eh?
Asi tunafuata uwanja.
Uwanja wenu, nyinyi uwanja wenu si Azam Complex.
Asa sawa, lakini kwani kuna kwamba kumewekewa eti kwamba timu fulani tu ndio ikacheze sehemu fulani?
Na mwaka huu mwanangu nikwambie ule uwanja ule Azam amefanya.
Hata kama wewe ndo unaamini hivyo.
Pale amfunge mtu tano.
Na kitu kama hicho. Wewe unaamini hivi.
Tano zinarudi.
Sisi zitarudi tena sana, yani sana, wajipange.
Zinarudi. Mkikutana nao
Yanga akimfunga mtu tano, ngoja.
Hata hata ani
Nakwambia
kwanza
hata
ngoja nimwahidi,
mechi
ngoja subiri, sitaki ahadi, subiri kwanza, ngoja kwanza mimi niongee.
nakuahidi, subiri. Ngoja nikuahidi. Ngoja nikuahidi, wewe hutaki kitu kizuri sasa.
Subiri,
Si una uhakika wewe mtawafunga watu tano?
ndio.
Kama Yanga atamfunga mtu tano ule uwanja pale.
Wa Chamazi.
Ule uwanja wa Chamazi atamfunga mtu tano. Nampa shilingi 20,000 huyo.
Mimi sitaki 20,000 ndogo hivyo, sitaki.
Unataka nini?
Yaani sitaki 20,000 mimi, sitaki.
Na nakupa 30,000.
Sitaki.
40,000.
Yaani tunaenda sawa sana magoli.
Kama goli la mama.
Yaani sawa sana magoli, kila goli na kiasi
Kwa kila goli 5,000.
Kila goli
20,000. Yaani kila goli 20,000.
Anataka shida mbili apate 40,000. Nimekwambia tano.
Sawa, tano sijakata. Kila goli lina nani, lina kiasi chake hapo. Yaani wewe andaa tu hapo mzee, ka 200,000 kako, laki ngapi kaandae.
Nitampa mimi laki.
Laki
Kama atamfunga mtu tano ule uwanja wa Chamazi pale.
akishinda mbili.
Kila
Ah, mbili simpi, mimi nataka tano. Timu yao wazee hawana uwezo wa kufunga mtu tano.
tano sawa, yaani we hamna mzee, yaani hamna mzee.
Jibi hapo kwa akisha tunakuja hapa mnakabidhiana mbele ya kamera.
Kwa sababu Dube unajua yule pale kasha. Umeelewa eh?
Kafanya nini?
Hamna kitu ule. Ule uwanja Dube hawezi kufunga goli pale.
Sema kafanya nini? Kwa nini?
Yaani Dube ameenda kwenye kitovu chake, hawezi kufunga goli pale.
Umesikia hiyo?
Dube pale kamwaga jasho. Jasho la Dube lipo mule. Azamu ashalilamba mle ndani. Umeelewa? Sasa atafunga nani?
Aisha maliza na ile hapa.
Baleke ana laana ya Simba.
Analana Simba.
Na Chama ana laana ya Simba. Chama mpaka sasa hivi mechi tatu, assist 0, umeelewa, goli 0.
Wewe unaamini iwe kwamba analana?
Jean Charles Ahoua mechi 4, goli 2, assist 5.
Umeona Ateba ana balaa?
Nimemuona.
Ana balaa eh?
Sijui.
Yaani mwanangu amekonda. Yaani Yanga anamkondesha mwanangu
Striker mzuri.
Be?
ujue.
Striker mzuri.
Ne, kwa wao.
Eh?
Kwa wao Simba.
Kwa wewe?
Njoo mwanangu huku unenepe tena, angalau ulipokonda.
Siji. Siji, yani siji. Siji nitakufa nayo. Siji.
Hapo hutaki kumsikiliza baba.
Yaani siji Simba, nitakufa na Yanga
Hawendi kabisa Simba.
Utakuisha.
yangu.
Yaani tamu hizi anaumwa.
Naipenda, yani naipenda Yanga yangu, yani mpaka nife ndo nitaiacha. Naipenda, yani sihami, hata mtu afanye nini, sihami.
Mbona ngoja, mbona Meja akatoka Simba kaenda kaja Yanga?
Sasa yani ni tamaa.